Ahmad ibn Hanbal anasema hatujaona fadhaili zote, hatujaona fadhaili yoyote kwa masahaba ambayo kwamba itazidi fadhila za Imamu Ali ibn Abi Talib Amiri al-Mu'minin. Lakini ndugu zangu Waislamu, leo hii tunapozungumzia tukio la Ghadir Khum, tunapozungumzia uongozi na khilafa ya Ali ibn Abi Talib, tunaambiwa tunaenda tofauti, lakini kwa mujibu wa vitabu na mujibu wa Qur'ani, ujumbe ambao kwamba Bwana Mtume Muhammad aliambiwa aufikishe, na lau kama hata ufikisha ujumbe huo, ni ujumbe wa kumtangaza Ali ibn Abi Talib kuwa ni kiongozi baada ya Uislamu.